Matumizi ya fedha au mahali ambapo kuna mianya ya upotevu wa fedha nyingi mno. Kwenye mifumo unapata taarifa kwanza za binafsi za wakulima wetu. Anajulikana huyu ni mkulima, coordination ya coordinates zinajulikana, alipo, ukubwa wake wa shamba, anaweza akawa na mawazo na taarifa za zaidi ya yeye binafsi, hata za shamba lake, pembejeo aliweka lini, na taarifa hata za afisa ambaye yupo ambaye anampa huduma hiyo. Kwa hiyo ukipata hata taarifa za fedha, mfano mikopo ambayo amekopesheka itaonesha benki yake na hata upande wa marejesho, na hii mifumo itajenga confidence kwa mabenki kupata taarifa hizo kwamba kuna wakulima ambao ndani ya miaka 5 amekuwa akionekana akifahamika. Kwa hiyo benki itapata fursa nzuri ya kuweza kumfuata huyo mkulima kwa sababu system iliyopo inamtambua, na watumishi wa serikali ambao wapo katika maeneo husika nao wanawajibika kama ulivyosema, watawezeshwa, wanaweza wakajibika. Na tukiwa na mifumo hii inaweza karahisisha mno hata kuliko pikipiki. Kwa nini nasema hivi? Mifumo itamruhusu kama ni afisa ugani ambaye anashughulikia shamba fulani atoe taarifa za hilo eneo. Na muhusika aliyepewa taarifa atakiri, lakini katika mifumo kwa sababu inakwenda kwenye coordinates na mahali ambapo yupo yule mtu, tutaendelea kuwa na uhakika wa nini kinafanyika. Mifumo inaruhusiwa kutuma notifications, Mheshimiwa Waziri. Mfano, tunataka tupate ripoti za kila mwezi. Kila mwezi ripoti isipofika kwa afisa ugani yoyote yule wa zao letu hili la pamba, itakuja kwa waziri, itakuja mpaka kwa mkoa, wilaya, inategemea na programmers watakaoweza kutengeneza huu mfumo. Hii itaruhusu za kila mtu awajibike. Itakwambia mimi natakiwa nipeleke ripoti, sijapeleka ripoti. Lakini ripoti hiyo ieleze labda ni maendeleo ya zao katika muda fulani, kwa sababu kila zao lina muda wa kugraduate, labda ni miezi 9, miezi 12, miezi mingapi. Kwa hiyo naongelea sasa tunapoweka zao letu la pamba, tuone mifumo hii itasaidia pesa inayokuwa invested kwa mkulima huyu, na anaweza hata mkulima akajua katika kilimo hiki na fedha hizi mimi nitapata kiasi changu. Aione pesa yake, asione ni zawadi. Naamini kwenye kikao hapa ilionekana kama mkulima anapewa tu pesa bure. Hapana, sio bure, lakini aone yeye atapokea nini, lakini pia ijulikane kuna fedha imewekwa. Na zaidi ya hiyo pia kwenye mifumo inawezesha sasa. Nakupa mfano kidogo Mheshimiwa Waziri. Nimetoka kufanya ziara kwenye kata 122 katika mkoa wa Geita. Nimebakiza siku 2 tu kumaliza kata zote za mkoa mzima, lakini nili earmark eneo moja la elimu, lakini nilikwenda kukutana na mtu ambaye anahusika kunyanyua elimu katika route. Mimi nilimtaja afisa mratibu elimu wa kata, lakini kwenye shule nikamtaja mkuu wa shule. Kulikuwa na uelewa tofauti wa mahitaji wa eneo husika katika lile eneo. Na vile vile nilikuta watendaji wengine wamehama, hawapo, kwa sababu mtendaji utamkuta wapi wewe mkuu wa mkoa? Mkurugenzi ana vikao vyake, leo yuko Dodoma, yeye yuko pale. Mkurugenzi utampata wapi huyo mtendaji? Kwa hiyo yeye anaweza akakwambia niko kijiji A, kumbe hayupo kabisa. Mimi niliwapata wawili walishahama, walihamia Shinyanga. Niko huko site kijijini. Sasa tunakwenda kwenye mkulima ambaye tunamtegemea, afisa ugani yuko kule kwenye kata kule. Traceability iko wapi? Mifumo haina. Sasa bila mifumo hata sisi imebidi tuangalie, tukaona ningekuwa na mfumo na assignment za huyu mtendaji, natakiwa wewe utengeneze madarasa 50 au 10, ripoti yangu niione kila wiki. Ikaja kimfumo, mimi nitamwambia bana, naomba kazi zako. Nimeenda kule hawajui chochote, hawajui kwamba kuna upungufu. Na nakupa mfano mdogo, kwa nini nilifanya zoezi hili elimu bure, mimi nimepata wanafunzi 40,000. 40,000 wa ziada ambao Januari 2023 nahitaji niwe na vyumba 1000 vya madarasa. Wakati huu nina upungufu. Nikasema sasa tutatuaje namna hii? Kwa lazima uanzie kwenye route kufanya assessment. Watu hawajui. Nimekuta kuna shule moja na watu 3500. Nakupa mfano tu Mheshimiwa Waziri. Shule moja imeongezeka idadi ya wanafunzi 3500 ambao ni shule mbili. Yaani la form 1 mpaka form 6. Mpaka form 4. Ni shule karibu mbili tatu. Sasa nataka kueleza kwamba tuna changamoto nyingi sana chini, lakini tunahitaji mifumo itutengenezee taarifa, lakini tuwe na commitment za watumishi kimifumo.
Ili tuweze kupata matokeo. Bila mifumo wanaandika madokezo. Kinachoishia Mheshimiwa Waziri, utaandikiwa dokezo. Nimeshindwa kwenda pale mkuu, sina pikipiki, sina mafuta. Mahali pengine ni pa kutembea, mahali pengine ni kwa baskeli. Kwa kumekuwa na uzito mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini sana, wenzangu wote wamegusagusa kidogo kwenye mfumo. Mimi pia ni mtaalamu katika mambo ya mawasiliano na nimefanya kazi na makampuni makubwa ya dunia bila kufahamiana. Wananipa mfumo, wananiambia ili tukulipe tunataka ututengenezee data hizi, fanya kazi hii, tutumie vipimo hivi, tufanyie kila kitu. Kwa mimi nimefanya kazi na watu sio wajua, nimemaliza document, nimejaza mifumo, wamechunguza kila kitu na nimewapa vipimo vyote, wamejiridhisha kule walipo, baadaye wananilipa. Kwa hiyo mifumo itatusaidia sisi kama serikali. Hautaki uende kila mahali, hautaki ufanye ziara kila mahali, huwezi. Mji ni mkubwa huu na unafahamu Mheshimiwa Waziri. Nimepokea juzi kiongozi mmoja, waziri mmoja, siku chache zilizopita ameletewa swali, ameona ni gumu, akaambiwa sana kuja kuliverify. Amekwenda kuverify, amekuta swali liko very positive, lakini ametumia mafuta, ametumia ndege. Sasa utaenda kuverify nchi nzima, na kuna majungu, tuko kwenye system zenye majungu na fitina. Linakuja jambo ukilibeba unajua ndio lenyewe, unakimbia. Mheshimiwa Waziri, tukimbia namna hii tutaua mabilioni ya fedha ya nchi. Lakini tukiwa na mifumo ya maeneo ya usimamizi, mifumo inayoongea tena iongee yenyewe, inaongea, ina cut cross, ikaunganishwa pia na kitambulisho cha taifa, tutakuwa salama kwenye usimamizi wa kilimo, kwenye taarifa za kilimo na aina ya kilimo, aina ya zao na kila kitu. Nimeongeza muda hapa kwa sababu naamini sana hapa Mheshimiwa Waziri, hapa naamini hapa kwenye kila kitu hapa kutakuwa na suluhisho. Na alichoongea kuongezea huyu, mfano sheria ndogo ndogo zikiwepo pale vijijini, bado mimi naamini. Mfano kwenye sheria ukimpa mtoto, sasa kuna watoto nimewapa siku 7 walete wote, lakini nimewapa sheria nasema mtoto ambaye kuna sheria ya elimu inazungumza mtoto awepo darasani mpaka amalize. Asipomaliza adhabu ya mzazi inatakiwa ni akamatwe, anaweza akahukumiwa, akatozwa faini au akafungwa au vyote. Sasa kwenye upande wa fedha ya serikali hii ya kilimo ya hawa, sheria ipi ipo nyepesi mno tunatakiwa tuzijue sisi. Kwa naungana mkono hapa tupate taarifa ABC za kudhibiti hao watu ambao wanapiga piga hapa. Na mimi tumekamata, na mimi nilifanya kwenye upande wa shirika kwenye mbegu, watu wanaiba. Mheshimiwa Waziri, mpaka leo dawa zile viwadudu vinaibwa. Alafu cha ajabu ni rahisi sana kumkamata mwizi. Zina serial number, zina taarifa kadha pale. Kwa hiyo mimi kwenye mifumo, kama unamkabidhi mkulima A aina ya pembejeo B, hiyo akiingia kwenye eneo jingine itakataa kusoma, itajua hiyo sio Geita, hiyo ni Mwanza, hiyo ni Shinyanga, hiyo ni wapi. Kwa kila mkulima anapata vifaa vyake, viwadudu vyake kwa serial number, na vitathibiti wizi, hautaleta dawa ambayo ni tofauti na ambayo ime expire. Lakini pia uwajibikaji kule utatusaidia kurahisisha tu. Na hata hapa nilipo nilikuwa naongea na Mheshimiwa Malima, Mheshimiwa Waziri, wakati mnaenda kufikiria namna ya kudhibiti wale walioiba dawa na nini na nini, sisi tuko tayari kuanza zoezi hilo. Mimi kama kuna orodha unaweza kunitangulizia tu Mheshimiwa Waziri, mimi nikawakamilisha wote, nikawaweke na tena nawaweka kwenye mkutano kwanza. Nikishaweka kwenye mkutano, Karandinga iko pale, tunawachukua moja mmoja vizuri, tena nawasomea sheria ya ushirika, ya kilimo, vyote vile, na kuwa na tools ili twende. Lakini ili tusiende humo mara kwa mara, mifumo iwakamate, wakiingia mifumo ikatae, kwa sababu teknolojia watu na hii mifumo, zamani tunasema ushirika ulikuwa ni mzuri, sasa umekuwa mbaya. Hapana, zamani tulikuwa watu wachache na teknolojia ilikuwa ya watu tuko hapo hapo, benki zenyewe ni mbili, iko moja, huna mahali pa kukimbia. Lakini sasa hizi watu ni wajanja mno, ukimtoa Maswa amekimbia Lindi, lakini kwenye mifumo unampata, dunia inakuwa kwenye kiganja. Kwa tukienda namna hii, Mheshimiwa Waziri, tutakuwa tayari kuweza kujiridhisha mambo yote yanakwenda vizuri. Naomba kuwasilisha sana.